Yaani yeye yuwaswali sawa, na ana matatizo yake, kila akiswali, ya Rabbi, kwa ajili ya hii swala niondolee matatizo yangu, akaondolewa yale matatizo. Je, ni alama kuwa ile swala imetakabaliwa? Manake yeye alikuwa akiomba wakati akiswali, sawa, ya Rabbi rudishwa kazini, ya Rabbi akarudishwa kazini, maana kwamba ile dua alikuwa akiomba kwenye swala imefanya nini? Je, ni alama kuwa ile swala imetakabaliwa au ni alama kuwa ile dua? Manake hapa sasa kuna vitu viwili, kuna swala na dua. Shati akubali yeye kuna vitu viwili, kuna swala, kuna na dua. Yaweza kuwa Mwenyezi Mungu amekutakabalia dua, swala itategemea wewe ulivyoiswali. Swala na jamanini, mimi na wewe tuweza kukwambia, mimi hakuna aweza kukwambia swala yako haikutakabaliwa, hakuna awezao. Aliokuwa na uwezo wa kukwambia ni kwambia swala imeswihi au kuna tofauti kusihi na kutakabaliwa. Hapa tofahamiana? Kuna mtu ambaye hajafahamu tofauti ya kusihi. Yani kusihi ni kuifanya ibada kwa mpangilio ulivyowekwa vile vile uifanye, sawa? Hii yaitwa nini? Kutakabaliwa ni kwamba kwa Mwenyezi Mungu hii swala yako yahesabiwa ni swala. Hii hakuna aweza kujua ila ni nani? Allah. Ule mmoja alikuwa msikitini akapiga Allahu Akbar, Bismillahir Rahmanir Rahim, qul Allahu ahad, Allahu samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad, Allahu Akbar, sami Allahu liman, Allah, akarukua akaketi tahiyatu, salamu alaykum Allah. Ah, we bwana, swala gani uiswalie wewe? Mungu anajali swala kama hiyo. Akamwambia Mungu kama wewe hatoitaka, lakini ikiwa Mungu ni Mungu, mimi nimetoka huko nitokako, basi raka moja hata moja ni haba. Wangapi hupita tu hapa msikitini hawaingii hata kumpata moja? Si haba mimi ngame mpanga moya. Kuna wangapi wapitao hapa hakuna hata ingiao? Ho, Mungu kama hana ubinadamu kama wewe, basi hafai kuitwa Mungu. Na kweli usimhukumie Yesu ameswali kwa ajili ya nani? Mwate mwenyewe. Wewe waweza kumwambia bwana, hii raka moja si tunajua witri ni usiku, hii asubuhi kuna witri asubuhi, mwate muulize. Lakini kumwambia Mungu hana haja nayo swala hii, alikwambia wewe yako alikwambia ana haja nayo nani? Kwani hela tunene ni kweli sote Mungu atujalie tuwe ni hao tuswali kwa khushu. Ni kwamba Mungu ana haja za swala sisi? Pale Mungu anapotuamrisha sisi tuwe na khushu, ni kwamba ana haja nazo au ni kwamba zitufai sisi wenyewe? Zitufai sisi wenyewe. Ama yeye tukiswali poka poka, tukiswali sivyo sivyo, tukiswali ndivyo ndivyo, hazimdhuru, na tukiswali sivyo sivyo hazimnufaishi. Hakuna ati kwa Mwenyezi Mungu tukiswali sawa sawa anufaika, tukiswali makosa adhurika. La, tunaonufaika ni sisi tukiswali sawa, tunaodhurika. Sasa huyu hatumwambii kwamba ni kweli swala yako imetakabaliwa, tutakwambia ni dua yako imefanya nini. Maana kuna watu huhukumu swala, imekuwa kiswa chake kama kiswa cha ule Juha, ilikuwa haswali. Juha alikuwa hataki mambo ya kuswali, na Mwenyezi Mungu amemfungulia neema kweli kweli. Mkewe akamwambia, mume wangu si sawa namna hii, Mungu amekupa neema kama hii na wewe hata kuswali huswali bwana, ataka uende ukaswali. Akanena basi inshallah kuanzia kesho mimi nitaanza kuswali, lakini mimi sijui huko kuswali, sijui uswali vipi. Akamwambia la, wewe nenda angalia msikitini watu wafanyalo na wewe fanya. Juha akaenda msikitini kaswali, akirudi nyumbani mbuzi amekufa. Kenda alasiri, akirudi mbuzi imekufa. Ah, mbona hizi swala zimekuwa uniulia mbuzi wangu? Nilikuwa si swali, huzaliwa pata pata. Mke wake akamwambia mke wake, mke wangu mambo gani? Akamwambia waiwa si kuna kidere cha kuku, mwaiwa kidere kama huisi korona ya kuku. Kidere na korona hakuna. Wewe ukiona kidere kuku ameingia wavalishe mask. Sasa akamwambia bwana, hichi ni kipindi cha kidere cha mbuzi, wamekuwa hufa. Juha akamwambia inshallah basi kheri. Lakini Juha akawa unena sikuwa ni hizi swala, akawa hizi swala ndo sumu. Kila akenda Juha kanena, si huyo ni mwadae mke wangu, nenda nsiswali. Akanena hata sitokwenda, hasende. Akirudi akamwambia mashallah, yo hawakufa.
Akamwambia leo mmeswali kisawa sawa leo. Juha sasa akajua kwenye itikadi yake kwamba iwao wao hawa nini? Swala. Akakata sasa kawa hendi. Mkewe akamwambia mume wangu, lakini wewe henda kuswali. Mimi najua wewe umekata kuswali kwa ajili ya hayawani wako wasife, lakini ni afadhali tufe na sisi lakini tumswalie Mwenyezi Mungu. Akampa mawaidha, maana yake alikuwa amepata mke mzuri hodari kwa wadhi. Kama sisi ngombe mwanamke, mawaidha yako weka kando. Juha kabidi arudi. Kurudi kuswali, wameanda tena mbuzi. Wameanda mbuzi, Juha uikaza, asifanye hiyo, msikiza na mke wangu. Sasa siku hiyo Juha ameketi tafrani, kukaa kuna kibuzi kitoto kimekuja kumgonga gonga. Sasa Juha ametafrika, ametafshika kwa kweli, alikizungukia akamwambia we takbiratul ihrami peke yako hakutosha yeye. Maana yake yeye sasa itikadi yake hakuna kiuaji kama nini? Swala. Mwambie wewe taraka nyingi kwako wewe. Ile takbiratul ihrami tu Allahu akbar utakwenda zako. Sasa ona itikadi yake yeye kwamba kinachowamaliza nini? Sasa na huyu itikadi yake kwamba maadamu mimi niliomba kwenye swala, nina maana swala imetakabaliwa. Kumbe hajui ni dua tu. Swala ina mambo yake na dua. Waweza ukaswali na ukaomba ndani ya swala, Mungu akakujibu na swala ikawa haijatakabaliwa, Mungu akakujibu lile ombi. Wajua kuomba ni kitu mbali na kuswali ni kitu mbali. Ndiyo, kuomba ndani ya swala ni kitu muhimu sana na ni nafasi mzuri sana, na yawezekana wewe ukaomba ndani ya swala. Wajua, tuseme ni ukweli, wakati wewe ukimtaja Mungu, kumtaja tu hivi hivi ni tofauti na ukimtaja Mungu ukiwa na shida. Mimi hapa hivi sasa nikiomba, ya Rab, wenye maradhi wote ya Rabbi wape shifa. Ule ambaye bodybuilder, amin. Lakini ule ambaye ni mgonjwa mgonjwa, amin ya Rabbi, ya Rabbi amin, asikie dua yako. Umeona? Wote wamenena amin, lakini huyu amina yake ameitoa kwa nini? Tuombe wenye madeni Mungu ajalie walipe madeni yake. Ule ambaye hadaiwi, amin. Lakini ule ambaye ana madeni hukaza mimbavu, akakaza na mato, akakaza. Umeona? Tuko hapa, tuko vizuri hapa. Sasa kuomba ni kitu mbali na kuswali kitu mbali. Naam, mwingine.